Nianze na hili la kiasi cha milioni 50, alafu nitakuomba urudie hilo la pili kidogo, sijalielewa vizuri. Hii fedha milioni 50 scenario yake iko namna hii. Huyu mtumishi alikuwa mwalimu by then. Alistaafu mwaka 2020. Baada ya kustaafu akawa anasubiri mafao yake. In the long hapo katikati akakutana na huyu bwana Fedison. Sasa sijajua nini kiliendelea hapo, sababu jamaa alikuwa ameshatangulia mbele ya haki. Angekuwa yuko mbele ya haki, yuko duniani, angetusaidia sana. Sasa in the long run, wakati anasubiri kina mgongo chake kaingia mwaka 2022 tarehe 21 mwezi wa 10. Tarehe 22 mwezi wa 10 wakabebana yeye na huyu bwana. Ni Musoma vijijini kule. Musoma wanasomana sana na Bunda. Kwa hiyo huduma nyingi za kibenki huwa wanakwenda Bunda automatically.
Pale njiani.
Wakabebana wakaenda Bunda. Wakavuta ile transfer form ya pesa wakajaza. Mzee akiwa hai, mwalimu akasaini kuruhusu kiasi cha milioni 50 kihame kutoka kwenye akaunti yake kwenda kwenye akaunti ya huyu bwana Fideson. Lakini ukiangalia transfer form inaongelea purpose ya kuhamisha kiasi cha fedha ni mauziano ya shamba. Umeelewa mwandishi? Mauziano ya shamba. Basi hela zikatoka, maisha yakaendelea. Marehemu huyu bwana Bigambo alifariki mwaka 2022 tarehe 14 kama sikosei. Watu waliokuja kufahamu sasa. Sasa mnajua taratibu, mtu anapofariki familia inakaa, anateuliwa msimamizi wa mirathi. Msimamizi wa mirathi anakuja kuibua hii baada ya kupitia wakati anakusanya mali za marehemu. Mbona kuna huu muamala umefanyika na purpose hapa ni mauziano ya shamba. Wakamtafuta huyu mhusika. Kwa hiyo mhusika akawa anawapiga piga kona. Sasa hawa wakaona kwa nini msimamizi wa mirathi akaona kwa nini nahangaishwa hivi na vyombo vipo. Akaja kwenye vyombo, sisi tukaifanyia kazi kama taasisi, ikiwemo kukusanya nyaraka mbalimbali. Ndio tukakutana sasa na purpose ya hii transfer of this money kwa ni mauziano ya shamba. Sasa mnajua kabisa mauziano ya shamba yote yale na mikataba na nyaraka mbalimbali. Hakukuwa na mkataba hata mmoja. Hatukuishia hapo, tukaenda mbali zaidi. Sasa tukamtafuta huyu mheshimiwa sana aliyepokea hii pesa ambayo akaunti yake imeingia. Bwana, kuna hii transaction imefanyika, lakini purpose ni mauziano ya shamba. Tunaomba kupata mikataba ya mauziano ya hili shamba, na kama kuna nyaraka zingine ambazo mlipeana hizi pesa awali. Hakuwa na uthibitisho wowote wa nyaraka ile, wa nyaraka ya mkataba wote, wala mapeano ya zile pesa. Kwa tukaona automatically hii ni very sensitive issue, kwa sababu huyu msimamizi wa mirathi ategemea angekuta mkataba na akaenda akaonyeshwa shamba physically ili aliingize sasa kwa mujibu wa taratibu za kimahakama kama moja ya mali ya nini ya marehemu, lakini haikuwepo. Kwa hiyo inaonekana hii hela ilichukuliwa tu kinyemela nyemela. Sasa sijajua nini biashara gani ilifanyika. Bahati mbaya huyu bwana ametangulia mbele ya haki. Kama angekuwa hai angesema bwana, huyu jamaa alikuwa ananidai au whatever. Sasa sisi kwa kuliona hilo, kwa vile huyu bwana ameshindwa kuthibitisha kwa nyaraka yoyote ile, tukamwamuru arejeshe pesa bila ubishi wote wala resistance yote, alirejesha hizo pesa. Tukaona hapa iko shida. Kwa hiyo ikabidi sasa, kwa vile tumeshindwa kuthibitisha jinai yoyote, tukaona the only thing that we can do, tuisaidie hii familia ipate hii pesa. Ni nyingi sana katika level ya familia. Hela ambayo imepata marehemu ni hela ndogo sana. Huwezi kuamini hela iliyotoka, niseme tu. Yaani hela iliyoliwa hii ni zaidi ya 3/4 ya mzigo uliobaki. Kwa hiyo ikabidi tuwasaidie hii familia katika muktadha huo. Bahati nzuri
Na huyu ni nani huyu, yani ana wadhifa gani hapo huyu Fedison?
nani ni mwalimu na pia anafanya biashara.
Huyu Fedison Magoti ni mwalimu.
Kwa hiyo inaonekana walikutana kwenye biashara zao huko za kiwalimu walimu au whatever, tumeshindwa kulithibitisha hilo kwa sababu
Ilichukua muda gani mpaka mnamwamuru kurudisha hii fedha?
hii Kwa sababu huyu bwana huyu msimamizi wa mirathi alichelewa sana kutuletea hii taarifa. Kwa hiyo sisi tulianza uchunguzi mwaka jana mwezi wa 10 kama sikosei. Tulianza uchunguzi mwaka jana mwezi wa pili baada ya kutuletea hiyo taarifa.
Ambapo yeye pesa alichukua muda gani?
Pesa ilichukuliwa 2021.
Kuna interest yoyote aliweka?
Hapana, sisi tulimlazimisha kwa sababu sisi sio bankers. Tulitaka tu recover ile pesa ambayo aliichukua kinyume na
Na huyu mwalimu alikuwa anafundisha, marehemu alikuwa anafundisha shule gani kabla hajastaafu?
alikuwa anafundisha shule ya msingi. Samahani, nirejee hapa. Bugoji Primary School. Amehudumu kwenye shule mbalimbali, lakini mpaka anastaafu amestaafia kwenye shule ya Bugoji Primary School. Huyu bwana mwingine kwa sasa anafundisha shule moja inaitwa Muruje Primary School. Zote ziko Musoma vijijini.
Musoma vijijini.